Now I'm seeing other people, viongozi wengine, it is very saddening. Unapata viongozi wengine sahihi wanaanza kulalamika ya kuwa kwa nini mnakubalia jamii nyingine waweze kuwa na kupatiwa ID na kuwa kama Wakenya wengine. No one has the monopoly of being a better Kenyan than the other. Wapende, wasipende, sisi ni Wakenya kama vile wao twawatambua ni Wakenya na watatutambua sisi kuwa sisi pia ni Wakenya. Our numbers will count. Hata sisi mama zetu wamezaa, na hata sisi mama zetu pia wamezaa, na ile idadi ambao wamezaa itahesabiwa katika hii Kenya.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Najua Ukur Yatani ni mrefu sana. Niliona mimi ni mrefu, lakini nimeona watu warefu sasa. Sasa nimfundishe Mheshimiwa Juma Manuali. Yeye amekuja hapa akasema yeyo, na vile unasema ni yoya, amale yoya. Na ningeendelea zaidi kuongea Kigabra, lakini tatizo ni moja. Dadangu Mishi anaweza asielewe. Sasa nipeni nafasi niongee Kiswahili, sio? Sasa kwanza mimi nashukuru ile ushirikiano wa Cushite community yote kwa jumla. Katika serikali yetu tuko na chief officers wawili, tuko na CEC, tuko na managing director wa water company, hata board member wa Public Service Board kuna Cushite ndani. Kisha nikajaribu nipige hesabu, nikasema nitajaza foolscap nyingi sana kwa sababu tuko na madaktari, manasi wote. Lakini sasa mimi nawapa uhakikisho hapa. Msimamo wangu ni kuwa Mombasa itaweza kumeza kila mmoja kwa sababu sote tuko hapa. Ukisikia katika familia yenye kujulikana zaidi katika maeneo ya Mtongwe, ukisikia familia ya Mjaluo, ukisikia familia ya Mdigo, pia ndani yake kuna familia ya Gabra, kina Mama Tawakal wako pale pale. Tena mimi nilizunguka na mkanipa kura zenu bila tatizo lolote. So next, panapo majaliwa, na ni ahadi nimechukua, tapanga, nimempatia hii jukumu CEC wetu wa trade and mambo ya culture aweze kukaa pamoja na wazee na mtupatie vijana ambao wataweza kusaidia jamii yao pia. Itakuwa ni bora zaidi waweze, wakipata wasijisaidie peke yao, lakini wasaidie na wale wako nyumbani, sio? Sasa mimi na ndugu Ukur, we've worked together. I think I was the chair of the Public Investment Committee. And we had a good relation na yeye. Na mimi kuna time moja nilishtuka. Nikasema sijui kuna jamaa mmoja anabweka bweka, alikuwa hajui serikali inaendeshwa vipi. Na jamaa mmoja sahii amekuwa village elder kule Central, alikuwa deputy president zamani, amekuwa village elder.
Wakati mmoja alishika mtu wa kwanza, yani hakuona mwingine, mtu wa kwanza aligeuka akasema, huu Ukur Yatani alituachia milioni 90 peke yake. Surely unajua hata kuna mambo mengine elezeni vile nchi inaendeshwa. Akaanza kufundishwa, akaambiwa pesa ikiingia kwanza katika serikali, ikitoka ni uzuri zaidi, kwa sababu inaonekana kuna kitu inafanyika. Ukiwa na tatizo in economics, when you have a situation where money is lying in the bank and it is not being consumed and you're continuously taking money from Kenyans, there's something wrong with that economy. So actually it was a very, very vibrant economy that we had to have money that is circulating. Lakini mimi nikamwambia, don't worry. There are many things that will shock us katika hii Kenya. Si mnaona vile tuko hapa? Sisi tuko hapa tunapendana. Tunapendana mpaka tunapeana majina. Tunapendana mpaka huyu Mheshimiwa Juma Manwari karibu anichomee, lakini Mishi amenitetea hapa. Sasa juzi kulitolewa amri, hii mambo ya vetting ya ID, sote tunajua tumeteseka vibaya sana. Hata huyu jamaa wa Mike sijui ni mmoja wao. Si munaona ile amri ya kwa watu sio kabila fulani lazima kuwe na mavetting zile nyingi nyingi. Now I'm seeing other people, viongozi wengine, it is very saddening. Unapata viongozi wengine sahihi wanaanza kulalamika ya kuwa kwa nini mnakubalia jamii nyingine waweze kuwa na kupatiwa ID na kuwa kama Wakenya wengine. No one has the monopoly of being a better Kenyan than the other. Wapende, wasipende, sisi ni Wakenya kama vile wao twawatambua ni Wakenya na watatutambua sisi kuwa sisi pia ni Wakenya. Our numbers will count. Hata sisi mama zetu wamezaa, na hata sisi mama zetu pia wamezaa, na ile idadi ambao wamezaa itahesabiwa katika hii Kenya. Sio lazima ya kwa sababu wengine wanahesabika zaidi kuliko wengine. How do you take pride in someone else's misery? Sahi kuweza kupata kazi katika hii Kenya mpaka uwe na kitambulisho. Ukitaka kusafiri, ukitaka kufanya nini, lazima uwe na paperwork. Now, unajua, we might have our differences. Mimi ni deputy party leader wa ODM. I might have my differences with the president, lakini nimesema kama kitu cha kusawa kitaambiwa ni sawa. It is the right thing. We need to scrap this discriminative laws ya kuwa watu waweze kuwa treated differently in this country. Kenya belongs to all of us. Kama wewe ni mtoto wa mvuvi, kama wewe ni mtoto wa yule ambaye kwamba anaendesha na kuwa na ngamia, kama wewe ni mtoto wa mkulima wa kahawa ama chai, hakuna tofauti yoyote. Hakuna tofauti katika sheria za Kenya, hakuna tofauti katika katiba ya Kenya, na muhimu zaidi, hakuna tofauti katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Sote ni kitu kimoja, tuko chini ya bendera nyekundu, nyeusi na kijani na kuwe na nyeupe ya kuwa kuwe na amani katika hii Kenya. Kwa hivyo wale wengine waliona ya kuwa sijui, unajua yote, wacheni niwaambie, na mimi nitawaomba ndugu zangu, mkiona ya kuwa mnaona kuna wengine hawana raha kwa sababu jamii hii, jamii yetu, hata mimi niko na damu ya Kikushite. Nilisahau pale nilikuwa nawaambia wale wote ambao tumewachagua katika serikali, hata gavana mumemchagua pia na damu ya Kikushite. Kwa hivyo, hii babu zetu ni watu walikuwa wanatembea na ngamia. Mama ako na mimba, anazaa, lakini kwa sababu mvua itakuwa pande nyingine, watu walikuwa wanaenda sehemu nyingine. Sasa mtu kama yule uanze kumwambia ya kuanza kutoa birth certificate ya babu yako, birth certificate ya mamako, birth certificate ya nani, you have all gone through that problem. Hakuna hata mmoja hapa ambaye kwamba hajapata hiyo shida, nyote nyinyi hapa. Sasa sisi tunawaambia safari hii, wapende wapende wasipende, tutahesabika kama Wakenya wengine wowote katika hili taifa la Kenya. Na mimi sitotaka niongee mengi, lakini Ukur, my brother, niko tayari na nimeitika mwitiko. Hawa dada zetu, ile function tumesema mwezi gani? 6, from June, baada ya Ramadhan, I'm presuming, isn't it? So kuanzia hiyo mwezi ya June mtatupatia tarehe, at least a bit of time, na sisi tuweze kujipanga, tuje wazuri wazuri, si ndio? Tukiwaachia kitu muweze kuendelea. Na nimemwambia na Osman pia, kama vile tumeajiri watu kabila zote, hata mimi kwanza nitaanza kuangalia zile CR12 za zile biashara zote zenye kufanywa katika county, nione wale madirector. Nataka kuona ownership of that company kuwe na makabila zote pale. Na nataka nikimaliza miaka yangu 10, najua nimetajirisha watu wote wa Mombasa bila kujali rangi, dini, kabila, kila mmoja mbele yetu tuko kitu kimoja. Si ni sawa namna hiyo? Kwa hivyo kwa hayo mengi, mimi nikushukuru tena. Hapa kuna mambo mengi nilikuwa nayajua. Nilikuwa najua nyirnyir, najua na ile nyingine Mishi amezoea kaimati ya sukari, lakini hii itabidi aibebe ikaitie sukari nyumbani. Lakini ile nimeonja leo mpya kabisa ni ile bun na maziwa. And we learn the new things every day. Kwa hivyo hiyo siku tukifika mwezi wa 6, mtutengezee uzuri hiyo kabisa. Na nimemwambia Mishi siku 3 kabla aanze kunywa maziwa ya ngamia kabla, ili akija hapa apige kisawasawa. Kwa hayo mengi, asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni.